Moja ya vitu ambavyo tumepewa binadamu ni kuongea au kusema, lakini mara nyingi tunashindwa kutumia nafasi hiyo. Kwa mtu anaumia na kitu ndani au anaumia na kitu moyoni, hataki kukisema au hawezi kukisema kwa sababu hajafikiria ile fursa ambayo Mwenyezi Mungu amempa ya kuongea au kuzungumza na mtu mwingine. Kwa hiyo, ikiwa mtu amechukua uamuzi wa kujiua, ukamshauri, anaweza akaacha. Na ukiona kama inawezekana ushauri wako usitoshe, basi msaidie kumuunganisha na mtaalamu au daktari. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akachukua uamuzi wa kujiua mara moja, alafu asichukue uamuzi ule tena. Lakini kuna mtu ambaye anachukua uamuzi sasa hivi, anakaa baada ya miaka miwili mitatu anachukua tena, kwa sababu mara ya kwanza hakupata msaada. Alichofanywa, alichukuliwa akapelekwa kituo cha polisi, alafu akawekwa ndani, au anapelekwa hospitali anatibiwa haraka, anarudishwa kituo cha polisi, anawekwa ndani, akisha toka pale kituo cha polisi anarudi nyumbani. Kwa hiyo hajapata msaada wa kisaikolojia kutokana na tatizo lake. Yeye uoga wake ni kwamba nitawekwa rumande. Kwa hiyo hata maamuzi atakayechukua inawezekana akachukua yenye nguvu zaidi ili asiishie rumande tena. Sasa tunasema kwamba siku hizi tuna ushirikiano mzuri sana kati ya afya na jeshi la polisi. Kwa hata mtu akienda akifika hospitali anatibiwa na kupewa msaada mzuri wa kisaikolojia, na namna ambavyo polisi wanatazama sasa ni tofauti na kipindi cha nyuma kwamba mtu huyu anaweza kafungwa akafanya nini. Tunataka kusaidia jamii sasa, sio kuiadhibu. Tunafikiri kwamba mtu amechukua uamuzi wa kujiua kwa sababu ambayo ilikuwa juu ya uwezo wake, ambayo yeye alishindwa kuimudu. Kwa sababu alishindwa kuimudu, basi anahitaji msaada wa mtu mwingine, na hiyo ndio privilege au faida tulionao sisi kama binadamu ya kusaidiana.
Okay.
Lakini mwananchi mwingine amezungumza kuhusiana na wamama wengi wajane.
Mm.
Ujane inawezekana pia umepelekewa na watu kujiua, wanaume kujiua. Kama ambavyo nimesema wanaume wanawake wanajaribu, wengi wanajaribu kujiua, ila wanaume wengi wanajiua, wanatekeleza.
Wanafanya utekelezaji. Mm.
Kwa hiyo sasa moja ya vifo vya wanaume vimepelekewa na kujiua au kuamua kujiua kwa kutumia pombe, kwa kutumia sumu, kwa kutumia kamba, kwa kutumia njia nyingine tofauti tofauti, kwa sababu mtu anaamua kujiua kutokana na kile anachokiona karibu yake. Kwa maana hiyo, si sababu hiyo tu, kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea wamama kuwa wajane. Lakini pia hata ukiangalia kwenye sensa utakuta wanaume ni wachache zaidi kuliko wanaume ni wachache zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo nini kifanyike? Kwa maana ya kwamba tuendelee kutoa elimu, tuendelee kusisitiza kwamba mwanaume anapokabiliwa na changamoto aseme, asiivungie au asigumilie, aiseme. Kwa sababu wanaume wengi anapokabiliwa na msongo wa mawazo sio rahisi sana kusema. Ukisema bwana vipi, anakwambia fresh.
Mm.
Unaendeleaje? Poa. Hawezi kukwambia bwana mwenzio nina tatizo, na 1 2 3 kinanikabili, kwa hiyo vimenishinda, ambavyo vinanipelekea kupata sonona. Kwa hiyo wanaume tujifunze kusema, yani tuongee unapopatwa na tatizo. Lakini licha ya hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa mfano kama hivi, lakini tunaendelea kujikita katika utoaji wa elimu kwa nyanja tofauti tofauti, kwa sababu hata ukiangalia takwimu za matumizi ya madawa ya kulevya utakuta wanaume ni wengi zaidi kuliko wanawake. Ukienda kwenye matumizi ya pombe
Mm.
wanaume ni wengi zaidi kuliko wanawake. Ukienda kwenye watu wanaopata ajali, wanaume ni wengi zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo kwanza kabisa kuna baadhi ya vitu kuongeza umakini, lakini vingine tunaendelea kutoa elimu kwa maana ya ajali zinavyotokea, namna ya kukinga ajali, lakini matumizi ya madawa ya kulevya, shida ya afya ya akili na mambo mengine. Tunaendelea kujikita kutoa elimu ili kuwasaidia wanaume ili vifo vya wanaume vipungue pia.